Tunakamata wa journaliste kama anaenda kuingia barabara waulize mzalendo ni nani, kila mtu ataleta définition yake. Juu ya nini? Juu hatukupata muda ya kufundisha watu mzalendo ni nani na uzalendo ni nini. Mais na kama tunaitikiana, tunakubaliana tukamate uzalendo comme silaha yenye itabadilisha Kongo kupitia Uvira, il faut que tujue uzalendo ni nini. Pako mwenye anaitwa leo mzalendo na haiko mzalendo. Na kamata tu mfano mmoja hapa, na ni tabia yenye wa vijana wetu wako nayo hapa. Mwenye anakamata micro anakuja kusema jina la Kiza Muhato. Kiza Muhato ndio maire wa jiji la Uvira. Hapa ya kuwa wawili, ni ule moja tu. Na kama tumefundishwa na wazazi, na kama tuko wazalendo, mzalendo ni mule mwenye kuheshimia hiérarchie. Kama mtu haya yua kama huyu ni mzee wangu, huyu ni mkubwa yangu, huyu ni représentant wa l'État. C'est vrai, tunaweza kukutania mwenye kureprésenter Tshisekedi hapa Uvira ni Kiza Muhato. Hakuwe mzuri, hakuwe mubaya, mais yeye ndio anareprésenter hapa. Mais sasa tumeshaona nchi yetu kunaharibika parmi fanatisme. Mtu anasimama hapa anasema Kiza Muhato, leo unasikia watu mwingine anachemka, hey, Kiza Muhato. Kiza Muhato ni mtu. Sisi tuko hapa mbele, tunastahili tusemewe mabaya tunafanya na mazuri tunafanya. C'est une obligation. Mais kwa heshima. Hauwezi kukamata baba yako unambeba hadharani. Jinsi niko naona tabia ya vijana ya leo. Anaamka usubuhi anaanza paramia wazee ku radio, ku réseaux sociaux, vijana anajitahidi. Unajiuliza mimi tunakuwa mwinchi gani kwenye watoto wanaanza kupita wazazi. Nilikuwa na réunion na wazazi jana, niko nawaonesha en dehors ya sisi l'État, problème yenye iko napita leo ni sisi l'État wa kwanza, mais wa pili ni mwe wazazi. Mko mnatuona jinsi tuko tunasumbuka tumbuka, tunaanza kuharibisha, na mko mnatuangalia hamsemi kitu. Ile question kama inaweza kuwa haiko hadharani hapa, ndio tutaka kusema haiko hapa pale, ni kumkosea Mheshimiwa Kiza Muhato heshima na kuonesha udhaifu yenye tuko nayo hapa ya ukabila. Mairie haiko ya Mfulero, mairie haiko ya Muvira. Na tukiangalia tunaingia mwele combat ya kabila, hatuko wazalendo. Tunatafuta kufanya serment de liberté hapa tukitoka hapa. Ya kujenga nini? Ya kujenga Uvira. Uvira haina couleur. Ni ukabila, metujue kama Uvira tulisema hapa kwa mwanzo, Uvira benye nayo ni banani? Ni Bavira na Bafulero. Msifanye débat ya bile. Oh no, mtu akisema kama wewe Bavira na Bafulero inakuwa tribalisme. No. Vérité ni kaka hii moyo hazikaliki mbili hapana. Ndio vérité hiyo. Hata kusema ukienda Fizi, Fizi ni ya banani? Ndio vérité. Ubebe akikatalia kwake Fizi hafanyi dhambi hapana. Iko mzalendo wa Fizi yake. Na mweka mko wazalendo, muoneshe uzalendo wenu. Na uzalendo parmi uzalendo ni respect vis-à-vis ya autorité de l'État. Tuko tunaiona hapa, tunaiona hapa, tunaisikia. Mimi mwenye kuwa hapa mbele, combien de fois wa vijana wanaamka tu asubuhi, kumambo hawajue, tu wamesikia, oh, Kifara Kiki alifanya hivi. Na watu wanaendelea kutuchonganisha mimi na Kifara na nani na Kiza Muhato. Kama sisi tuko na problème, hatuna problème mimi na Kiza Muhato. Sina problème hata kidogo. Hata kidogo. Na mweye benye munaona il faut aseke Una pako ba institution mbalimbali benye kuhusika na masuala yenye mnaweza kuleta. Hebu ndio wanapaswa kuhusika na ile. Hapana kuleta mkikao hiki tunatafuta kujenga, tulete chacho yenye haiko ya uzalendo, ya kuya kuleta ba vrai problème tuko nayo na mnaisakiri iko pale, tutaimaliza ile yote. Hata ukikuwa fanatique wa Vivi na ukikuwa fanatique wa Maika, wakati mnaenda ku mstadi utafanatize équipe yako. Bebe anacheza pale tu, wanapiga kabubu, wanasema fair play. Mwenye anashinda anafanya nini? Mwenye alishindwa anasalimia mwenye alishinda, kumwambia yeye anatuka huko mwanaume. Sasa sie ni wachezaji, hapana mtufanye maadui. Par contre mwenye anacheza bien, mnafanya nini? Mnafanya nini? Pako mai ya Uvira, mai ya Mfulero. Pako shida ya Uvira na pako shida ya Mfulero. Si shida ya Uvira ni shida. Donc je voudrais mettre cela na benye bata intervenir bakuwe na ile uzalendo. Tunaanza kujifunza uzalendo, na uzalendo ni heshima. Kama pako mambo ya kujireprocher entre les uns les autres, pako fasi na kuna heshima, watu wanaweza ikaa na wakazungumza na wakamaliza. Juu tunatafuta tulete robe mpya ya Uvira,